Sheria zilitengenezwa ili mambo yaende vizuri. Tunahubiri nini kwenye kanisa? Tunawafundisha nini hasa watu ambao wanasafiri kutoka mbali kuja hapa kanisani? Na wauliza hapa leo, Yesu alikuja kwa ajili ya watakatifu au waovu? Sijafanya hii dhambi kwa makusudi. Huyu sio Mungu ambaye ameniadhibu kwa makosa yangu, ni wewe. Pastor akasema amemtumikia Mungu kwa uaminifu mkubwa sana. Nani kati yenu hapa anaweza kusimama kwa kujiamini kabisa amemtumikia Mungu ipasavyo tangu ameanza kumtumikia? Nani kati yenu anaweza kusimama aseme hajawahi kufanya dhambi yoyote ile? Hakuna. Hakuna atakayesimama hapa. Lakini wote mmenihukumu licha ya kuwa nimejitoa vya kutosha kwenye hili kanisa. Mimi sio malaika, sio mtume, ni binadamu. Bado mmenifanyia hivi. Kitabu cha Luka 6:37 inasema, msihukumu nanyi mtahukumiwa, msilaumu nanyi mtalaumiwa, sameheni nanyi mtasamehewa. Lakini nyie wote mmeamua kunihukumu. Pastor aliongea kwa uchungu sana. Mwisho akasema ameamua kuacha utumishi rasmi. Baraza likabaki kimya hapa. Nani atasema kitu tena? Pastor King akaja kuongea na Mungu wake. Aliongea kwa uchungu sana. Uliniahidi utakaa kando yangu. Kwa nini umeniacha? Kwa nini umeniacha nateseka na makosa ambayo sikukusudia? Mungu, unajua sikufanya hii dhambi. Nimejitoa kwa kadri ya uwezo wangu kukutumikia. Nimekuabudu. Hata uliponiita niliitika. Kwa nini umeniacha? Nimejitolea maisha yangu kukutumikia wewe. Nimelitangaza neno lako kila mahali, kusini, mashariki, nimezunguka dunia yote hii. Nimewafundisha watu kuhusu wewe. Kwa sasa nakuhitaji zaidi wewe hapa Mungu. Lakini nashukuru ulisema utapita na mimi katikati ya moto. Pastor King aliongea kwa uchungu sana. Msalaba huu kwake ni mzito aisee. Damsel bado anaendelea kusisitiza upendo wake kwa Pastor King. Yupo tayari kufanya lolote kwa ajili yake aisee. Hata anavyoteseka kwa sasa, roho yake inamuuma pia. Huku Pastor King amekunywa pombe kali hadi akazidiwa. Inasikitisha sana hii. Damsel alipofika hapa nyumbani akamkuta hali yake ni mbaya mno, ikabidi amsaidie kumbeba na kumpeleka kumlaza kwenye kochi. Damsel anasema huyu ni mtumishi wa Mungu na sio mlevi hivi. Ikabidi aanze kufanya usafi wa nyumba hapa na nini, maana palikuwa ni pachafu sana hapa ndani. Baada ya usafi akaenda kuandaa msosi kwa ajili ya Pastor King. Damsel alikuwa anampenda sana Pastor King. King akamkuta Damsel jikoni anapika hapa, huku anapiga tenzi za rohoni tu naambiwa. King ana hasira naye kinoma man. Upo hapa kunikejeli au sio hivyo? Unafanya nini kwangu? Nimekuja kukujali. Kwa hiyo unajua kuwa unaniua taratibu, ndio maana umekuja kunijali, si ndio? Hivi unajua naweza kukuua hapa hapa na mtu asijue? Kwa nini unanifanyia hivi? Nimefanya kila kitu kwa sababu nakupenda. Umeharibu maisha yangu kwa sababu unanipenda. Damsel akawa anaomba msamaha tu hapa. King akawa anazidi kumkaba kinoma Damsel. Alimkaba hadi akazimia mazee. Damsel aliposhtuka akauliza kama yupo mbinguni. Kwa nini ulifanya ulichokifanya? Hapa fanani na kuzimu hapa. Kumbe sijafa. Mchizi akaendelea na maswali yake hapa. Nakupenda. Mama yangu alikuwa mfanya usafi shuleni kwenu. Kuna wakati nilikuwa namfuata kumsaidia kazi. Hapo ndipo nilipokuona wewe. Nilitamani sana kipindi kile niwe mke wako, lakini nikaenda kusoma nje. Niliporudi tu nikakuta umeshaoa tayari. Alichukua nafasi yangu. Niliumbwa kuwa mke wako. Umeharibu maisha yangu kwa sababu ya tamaa zako. Kwa nini unasema nimeharibu maisha yako? Damsel akasema nimebeba mtoto wako tumboni kwangu, kitu ambacho mke wako hajakupatia kwa miaka 10. Unaongea kama hujui hali yako eh? Hali gani? Una HIV positive. Damsel akacheka. Umeniambukiza. Akahisi pengine ni utani hivi. Ukimwi gani? Mimi sina ukimwi. Damsel ikabidi achukue maamuzi ya kwenda kupima sasa. Hali yake ikamshtua kidogo. Ikabidi amletee majibu Pastor King hapa. Soma, sina ukimwi mimi. Kweli bana, mwana hakuamini kabisa kama Damsel hana ukimwi. Nenda kamuulize mke wako. Kisha akawa amesepa. Oya, umdhaniaye ndiye, kumbe siye bana. King alichoka kabisa unaambiwa. Akapiga kelele kama mpumbavu hapa. Sasa King akaandaa vidonge kibao hapa. Haoni tena sababu ya kuishi unaambiwa. Lakini akaona isiwe kesi. Akachukua bastola yake kisha akamfuata mke wake. Kaamua kufanya mauaji aisee. Akawa amemleta hadi nyumbani kwake. Akasema hizi dawa zote hapa alitaka kuzinywa ili ajiue, lakini akaona haina maana kama hajatafuta tatizo lake. Mchizi akamuuliza Dakole, unanisaliti? Swali gani la kipuuzi hilo? Mchizi akasema usiponijibu na kuua wewe. Dakora kakiri kumsaliti Pastor King, kisha kaomba msamaha tu hapa. Akasema alifanya hivyo ili apate mtoto. Alichoka kusemwa na watu, ndio maana akafanya hivyo. Akaomba sana msamaha aisee. Pastor King haelewi afanye nini hapa. Akamuuliza tena amemsaliti kwa muda gani? Akasema miaka 2. Da, inaumiza kishenzi hii. Unajua kuwa una ukimwi na umeniambukiza mimi? Haiwezekani. Umempata kwa yule msichana. Yule msichana amepima hana, na ana taarifa nyingine njema, amebeba mtoto wangu. Kwa hiyo tatizo la uzazi alikuwa kwangu, ni la kwako. Dakora kachoka kabisa. Ulichepuka kwenye kitanda changu? Ndiyo. Mchizi akazidi kuchanganyikiwa hapa. Dakora ikabidi aeleze ilivyokuwa sasa. Akasema alipokuwa akisafiri au kwenda kufanya miujiza, yeye alikuwa anaingiza wanaume ndani. Hili likamchanganya kinoma King. Dakore, nilikuamini, nikakupa moyo wangu, nikakupa maisha yangu. Malipo yako ni kulala na wanaume wengine kwenye kitanda changu. Yo! Dakora alilia kishenzi yani.
Hajui afanye nini tena. Alimwona mume wake ndiye ana makosa, kumbe yeye ndo ana makosa zaidi. King hali yake ni mbaya kinoma, huku machozi yakatumika kama urembo wa mashavu yake hapa. Pastor King akawa anakumbuka kuna kipindi aliwahi kuhubiri kuwa watu wote wanaishi katika uongo, lakini kinachohitajika ni Roho Mtakatifu tu awaongoze. Kisha maombi yakafuata hapa. Pastor King akaendelea kumlilia Mungu hapa, akaomba sana sala ya toba mbele za Mungu. Kumbe upande wa Dakore huku alikunywa zile dawa zote yani, akawa amepoteza maisha. Noma sana hii mtu wangu. Mchungaji akashtuka. Kumbe ilikuwa ni ndoto bana. He, yote aliyoyaona ilikuwa ni ndotoni aise. Pastor kuamini kabisa hili. Haelewi kinachoendelea hapa. Mara mke wake akaingia. Hatimaye umeamka sasa. Mchiza anajua ni asubuhi hii, kumbe ni mchana aise. Kalala muda mrefu sana unaambiwa. Lakini kuna hali bado inamsumbua kichwani. Anatamani kumwambia mke wake lakini anashindwa. Mwana akawa anamwangalia tu mke wake, hammalizi yani. Kuna kitu kwenye sura yangu. Anatamani aseme kitu lakini anashindwa. Anaishia kumsifia tu. Dakora akasema, mchungaji Nehemia alipigwa ulipokuwa umelala. Kuna tatizo? Hapana, alikuwa anatusalimia tu. Mara Dakora akamwambia kuna rafiki yake amempigia simu, amesema binamu yake anahitaji maombi ya uponyaji na ana ugonjwa ambao sio wa dunia hii. He, mbona kama alichokiona ndotoni ndo hiki sasa? Au matukio yote ambayo yako mbele huko yatakuja kutokea? Pastor King akachoka kabisa. Wakati ya kulala pia Dakora akauliza tena kuhusu maombi ya binamu yake rafiki yake, maana asipomfanyia maombi tu anaweza hata kufa. Anataka tumfanyie lini? Kesho. Mchizi akaona sasa Mungu kuna kitu amemwambia, ikabidi aseme na mke wake, nitakusamehe kwa chochote kile ulichokifanya kama ukiniambia tu ukweli. Unaongelea nini? Akasema Mungu alimpa maono asubuhi, akamuonyesha mambo mengi sana, kila kitu alikiona, hakuna kitu ambacho huwa anakifanya hajakiona, lakini akasisitiza tu Dakora akisema ukweli atamsamehe. Dakora akahitaji maji kwanza, maana hali imezidi kuwa mbaya. Mchizi akaelewa sasa, kumbe matukio yote aliyoyaona ni ya kweli eh? Dakora akawa na mawazo mengi sana, hajui aseme ukweli au akaushe tu. Asubuhi kumekucha, akamfuata King hapa, akasema hakuna haja ya kukudanganya kwa sababu we ni mtumishi wa kweli wa Mungu, lakini utanisamehe? Ndiyo, nilitaka tuwe wazazi. Dakore, umelala na mwanaume mwingine ili upate ujauzito. Akasema amelala na mwanaume mmoja tu. Akaeleza hali ilivyokuwa mtu wangu. Mama mchungaji alifanya yako naambiwa. Pastor akasema muda wote yeye alijua kuwa ndo chanzo cha kutokupata mtoto, kumbe ni mke wake aisee. Dakora aliomba sana msamaha pale. Basi bana King akamsemea hapa. Dakora kuamini kabisa. Dakora akasema sikustahili. Ni kweli siwezi kuendelea na wewe, hii ndoa imekufa. Dakora akapata shoti ya moyo hapa, ikampiga sana moyoni. Pasta kuwa na namna kurudisha moyo wake nyuma, amemalizana kabisa na Dakore. Pastor King ikabidi akafanya vipimo vya ukimwi ili ajue hali yake ilivyo kwa sasa. Daktari akamwambia atampa majibu yake kesho. Pastor akarudi nyumbani akamkuta Dakore kaandaa msosi wa maana hapa, lakini Pastor ashamalizana naye kitambo tu. Dakore alijua ni masiala, lakini mchizi ameamua kuachana na Dakore kabisa. King akasema amemsamehe, lakini hawezi kuwa naye kwenye mahusiano, anakuacha kama hakuachi hivi. Siku zote mwanaume unaweza kumfanyia makosa kibao akakusamehe, lakini kuna siku utamfanyia kosa moja tu hata kusamehe tena. Baada ya siku kupita, pasta akaletewa majibu ya vipimo vyake hapa, vilikuwa vinasoma negative aisee. Mwana kuamini kabisa hapa, alimshukuru sana Mungu naambiwa. Pastor King akaendelea na huduma kwa waumini wake, maana ni mtumishi ambaye anaaminika sana hapa kanisani. Mara akaletewa taarifa kuwa kuna mtu anataka kumuona, akaruhusu aingie tu huyo mtu. Sasa mtu aliyekuwa anakuja alimuona pia ndotoni, akashangaa kinoma aisee. Wakati anaongea hapa, Pastor King alikuwa anamshangaa tu naambiwa, ni kitu ambacho amekiona kabisa ndotoni. Amazing Grace, how sweet is your name. Ayo ngoma ikapigwa hapo naambiwa, sijui nimeipatia au vipi. Na huo ndio kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Test of Faith. Mimi ni Torio na hii ni Zero TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.